Ebana, kumbe vita bado inaendelea kati ya Fayma pamoja na Paula licha ya kwamba juzi kati tulifahamishwa kwamba wamegumiana saluni, yani wamejikuta wote wako katika saluni kwa wakati mmoja kabisa, yani hakuna aliyemtonya mwenzake ama hakuna aliyemtonya Fayma kwamba usije muda huu kwa sababu kuna Paula, wala hakuna aliyemtonya Paula kwamba usije kwa sababu leo Fayma naye atakuja, kama inavyokuwa kwenye masherehe huko, kwamba yani mimi nikijikuta nimealikwa na adui yangu na mwenzangu nikapata taarifa kwamba yule ni lazima atakuja, basi lazima tu mtu mmoja atakansel ile. Sasa niende nikakutana naye ili iweje? Na mtu mwingine ana hasira anaweza kazichapa hapo hapo karibu sherehe ya watu. Kwa unaona tu mwingine anavunga, lakini siku ile tuliambiwa kwamba walikutana na ili kuondoa aibu akajikuta anasalimiana. Sasa mimi nilipokusogezea ile story nikasema basi wameamua tu kuyajenga kwa sababu hakuna haja sasa ya kukorofishana bana. Ukizingatia wote ni binadamu, ukizingatia sasa hivi ni kama Rayvanny hivi wote ameshawaacha. Yani Rayvanny yuko pengine kabisa, kuna haja gani ya kuendelea kugombana nyie wakati wote hamna cheno pale. Kwa story zikapotelea hapo, lakini vita inaendelea kwa misingi ipi? Bana, Fayma ameshusha matusi mazito kweli kweli na kichambo kwa wale wote ambao wamekuwa wakimfananisha ama wakimlinganisha yeye na Paula ama kusema kwamba anamuiga Paula. Na hayo yote yametokea mara tu baada ya Fayma kushare picha mbili tatu siku ya jana. Unafahamu alichafua mtandao kule baada ya kushare ile picha ambayo yuko kwenye kile kiwanja cha tennis pale akiwa amevaa mavazi fulani hivi, yes, kama Beyonce na kadhalika. Watu walipendezwa kweli na kile kitu kwa sababu Fayma unafahamu ni mwanamitindo, anapenda sana kuvaa vitu fulani na kuonyesha pengine vipo dukani kwake ama ni vile tu katika harakati ya kuonyesha kwamba naye hapitwi na jambo. Kwa katika harakati za kufurahisha mashabiki zake huko, akajikuta ameshare zile picha mbili tatu. Sasa wataalamu wa mambo, wale ambao wanashika vitu kweli kweli na kukariri ipasavyo, akaanza kumwambia Fayma, bana, mbona sasa unamgeza binti Paula wewe? Kwa nini usitoke kwa engo yako? Afu licha ya Paula, Fayma ameonekana akiiga, yani nguo inaweza kuwa nguo ama mpozi ama chochote kile, anaiga kwa watu kadha wa kadha. Na ndio maana ukiona ameshare picha mpya, basi ni lazima baada ya dakika chache watu waje pale na evidence zao kusema kwamba umekopi, na ni kweli anakuwa amekopi kutoka kwa mastaa kadha wa kadha huko nje. Ni jambo ambalo si baya, of course. Sasa wale si wa nje ni wa huko. Kwa hiyo inaonyesha namna gani hata yeye pia ama wewe ukivaa kitu ambacho tayari kishavaliwa kule kinakupendeza na kinapatikana pia dukani kwake na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo hakuna ubaya, ila ndo hivyo tena. Sasa huyo Fayma katika kushare hivyo, ikaonekana kwamba hata Paula naye alishawahi kupiga picha, licha ya kwamba hakuvaa kama hivyo, ila kwenye uwanja ule wa tennis, akiwa ameshika kile kidude kama anacheza tennis pale uwanjani, ni pose ama ni location ambayo Paula naye alishawahi kuitumia. Sasa watu wakaanza kumwambia, mbona mgomvi Fayma, mbona uko hivyo unamchokoza Paula, kwa nini usije na vitu vyako? Alionekana ameiga lile pose, lakini pia hata kwa habari ya nguo ile ambayo alikuwa ameivaa. Sasa Fayma aliwashua moto kuanzia huko TikTok, kwa sababu aliposti kule TikTok nini, watu wakaanza kumwakia, na hata Instagram watu wakaanza kumwakia, akaona nyie naona mnanipanda kichwani. Unafahamu Fayma ni mtu ambaye anapendaga kujikuta yeye ndo yeye, sio kupenda, yani anajiamini. Yes, na kusema kwamba yeye hawezi akafananishwa, yani kulinganishwa na mtu yoyote. Always ana proud of herself, yani ana feel proud yeye mwenyewe. Kwa hiyo unapokuja kumcompare na mtu mwingine, alafu sasa Paula, bora hata ungemwambia kwamba yeye jamani, mbona hapa kama Beyonce, ama mbona hapa kama Alicia Keys, ama mbona hapa kama Nicki Minaj au Rihanna, kidogo inakuwa hivyo. Sasa unanifanishaje mimi na mtoto mdogo Paula? Hiko ndo kitu ambacho kimemkera zaidi. Hata kama sina chuki na huyo, lakini inakuwaje sasa unanilinganishaje mimi na mtu kama huyo wakati sijakopi kwa huyo wala sijafanya hiko kutoka kwa huyo? Kwa hiyo akaamua kujibu sasa kupitia kwenye TikTok huko, alianza kuwasha moto. Unaona, akaanza kuambia watu huyu ndiye niliyemuiga. Aliweza kumweka pale Beyonce, akasema huyu ndiye niliyemuiga jamani, mkome kuniunganisha na mishuzi shuzi. Unaona, yani aliandika hivyo, alijibu hivyo kwa TikTok kwamba yani huyo ndiye aliyemuiga, kwa akasema mnikome kabisa kuniunganisha na mishuzi shuzi. Sasa mishuzi shuzi na kina nani? Maana ni Paula ama ni nani? Kwa hiyo amesema kabisa tumkome kumuunganisha unganisha na Paula, na hakuna mtu mwingine yoyote ambaye aliunganishwa naye zaidi ya Paula na zaidi ile location.
ambayo alipigia picha pale uwanja wa basket. Paula naye alishawahi kufanyaga vile siku za nyuma kidogo, na ndio maana watu wakaanza kuweka story pale. Kwa Fayma ametukomesha kweli kweli, anatuambia tuanze kumfananisha na Mishuzishuzi, na maana hii huyu sasa ndo nani huyu? Paula ndiye ambaye ametukanwa hapo pamoja na mashabiki na kadhalika. Paula yeye aliweza kuishare picha kama hiyo Mei 17. Alishawahi kushare kwamba yupo kwenye huo uwanja wa tennis, yani hivyo, yani unafahamu mapozi kadha wa kadha. Paula huwa anajaribu kwenda location tofauti tofauti, ni mtu wa picha, anapenda sana wana mitindo. Kwa Fayma alivyoona stories zinazidi, akaja akaweka hivyo kwamba mkome kabisa kuniunganisha na hao watu wengine ambao mimi hata sija wa point wao. Yeye alivyofanya vile ni kwamba alijua kabisa kwamba mimi hapa nimemwiga mtu fulani. Haikuishia hapo, huko pia kwenye Instagram mara tu baada ya kuona povu linakuja kuja, akajibu kwa mara nyingine tena akaandika hashtag Fayma X hashtag Beyonce hash nanilia ile hash cancer. Yani aliandika hivyo kwamba, yani aliweka hivyo hashtag za Fayma pamoja na Beyonce, kwamba yani yeye amefanya kama Beyonce ama aliyemuiga ni Beyonce kwa msisitizo kabisa. Ina maana hapa tujue kabisa yeye na Paula hatuwezi kabisa kumlinganisha yeye na Paula. Ndo kama yule nani yule Dolly, Dolly Restie alivyokuwa anasema, mimi jamani, hata ukija hapa ukiniweka mimi na Nicki Minaj nitasema mimi ndiye mrembo. Yani automatically tu mtu kuja hapa kulinganishwa na mtu fulani hivi lazima tu utasema mimi ni, yani niacheni mimi ndipo mimi kama mimi, sitaki kufananishwa na mtu yoyote. Unalinganishaje na mtu yoyote sasa? Ama kuniambia kwamba wewe na yule nani mzuri, lazima tu nitajiambia mimi. Kwa always huyu Fayma yani yuko hapo, yani huwa anasimamia vya kwake. Ila hapo alichokifanya najua kabisa mimi nilimwiga ni Beyonce. Inakuwaje unakuja tena kunicompare mimi na nani? Na huyo Paula, inakuwaje sasa? Kitu ambacho amekifanya hapa mpaka tukajua kwamba yeye bado ana bifu na huyo mtoto ama ana bifu na huyo binti ni hiki ambacho amesema, mkome kuniunganisha na Mishuzishuzi. TikTok huko ndiko ambacho amekizungumza hiko. Sasa akasema ala jamani, mbona sasa yamekuwa haya? In short, sometimes na mashabiki tunaweza tukasababisha watu wakakorofishana hivi hivi na mtu pengine hata hakutarajia kuzungumza hiko kitu, ile ile hasira tu anajikuta imewaka. Yes, kwa sababu alichokifanya sio kwamba amemlenga mtu huyo ama kweli amemwiga mtu huyo. Pengine director wake alimwambia kwa kuwa umefanya hivi, hebu fanya hivi, ni sawa umevaa kama Beyonce nini, lakini kaa kwenye basket pale ama fanya hivi, I mean kwenye tennis ama fanya hivi na kuwa kama Beyonce. Yeye alikuwa anatazamia zaidi Beyonce kwamba mimi nataka nifanye kama Beyonce na sio kama Paula. Na ndio maana hata vazi hapa alikuwa kama la Paula, na ndio maana imekuwa imewakera watu wengi sana kuona namna ambavyo watu wanamfananisha na vitu ambavyo yeye hakuwa akivitarajia na kujikuta akizungumza hivyo, mnikome kunifananisha na kitu kama hiko jamani. Okay, haya ndo mambo jamani. Fayma anazidi kuumia kweli kweli. Japo ni siwezi nikasema kwamba amekosea, sababu kama nilivyokuambia awali, sometimes sisi ndio tunasababisha watu waweze kukorofishana. Kile kitu ambacho tunakizungumza sisi ama kile kitu ambacho tunawasemea wao unaweza ukasababisha ugomvi kati yao wakati akipo kabisa. Sababu mtu anaweza akajibu vibaya, yes, kumjibu mtu vibaya na hivyo na akajikuta kama amemkosea kwa bahati mbaya, sio kwamba amekusudia, kwa sababu tu ushawishi ulitoka kwa watu wengine. Kwa ndio hivyo ametuambia tukome kabisa kumlinganisha ama kumfananisha na Paula. Yeye anachokifanya hatarajii kabisa kufananishwa ama kusema kwamba umefanana mtu fulani ama ni nini nini, na ndio maana kila siku anajisemaga yeye ni mrembo by herself, yani ni mrembo, ni mrembo yeye, usimlinganishe na mtu yoyote. Kwa bora hata ashindane na wa nje huko, kama ambavyo Diamond Platnumz anasema competition hataki na wa ndani, labda na wa nje huko, lakini sio wa hapa na si Paula. Hebu achilia comment yako hapo niambie, kwa hiki kitu ambacho amekizungumza hapa Paula, I mean huyu Fayma, ni chuki bado inaendelea ama amejikuta tu amefanya hivyo kwa sababu mashabiki tayari walishaanza kumwakia kwamba amekuwa ni mtu wa kuiga sana na this time amemuiga Paula. Na wewe achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia mara kwa mara kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.
Star.